Lakini kuna mambo mengine tu ambayo ni ya kawaida ambayo jeshi letu la polisi mnatakiwa myaelewe kwamba Watanzania sio wajinga sana. Wanafahamu na wanajua kuanalyze mambo. Niwatolee mfano tu. Alipotekwa huyo Mohamed, tulipata story nyingi za maelezo. Wameteka wazungu wa aina fulani ya wazungu. Lakini lilipokuja kumalizika lile swali, linaweka maswali mengi zaidi. Kwamba huyu aliyetekwa amekutwa Gymkhana usiku. Watu wanajiuliza, aliendaje pale? Lakini alipokutwa pale na bunduki zikaachwa pale, unajiuliza tu, huyu mtekaji amemleta hapa na ameamua kuondoka. Aliondoka bunduki akaziacha. Je, angekutana na watu wanaomtafuta njiani polisi? Wakajaribu kulichoma gari, lakini baadaye tunamwona aliyetekwa wanakunywa chai na mambo sasa. Maelezo hayapo. Lakini baada ya siku chache tukaambiwa nyumba ya alimokuwa ametekwa ni hii hapa, na aliyekuwa anawabeba wale watekaji ni huyu hapa. Watanzania tukakaa tunasubiri huyo sasa atakuwa ndio root cause wa kupelekwa mahakamani na kusikia kitakachotokea. Baadaye kimya. Kimya mpaka leo, miezi imepita. Sasa.